Nilikuwa nasoma habari, nilikuwa nasoma vitabu vya mtu mmoja napenda sana, wale ambao wanafuatiliaga vitabu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa W.E. Kenyon. Kenyon. Huyu ndugu ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana wa vitabu, na ameandika vitabu vingi sana, sio kimoja, vingi sana. Sasa ngoja nikwambie, na ni moja kati ya vitabu mpaka leo. Ukienda kwenye listi ya vitabu duniani, ingia kwenye mtandao, listi ya vitabu duniani ambavyo vinashika namba za juu, W.E. Kenyon ni mmoja wao. Ni mmoja kati ya waandishi ambaye vitabu vyake viko juu. Alafu sasa uliza, yaani hiyo ukiingia mwaka huu, mwaka 2020, mwaka jana hiyo, ukiingia ni mmoja kati ya waandishi wakubwa wanne walioko juu. Sasa uliza swali la ajabu, huyu Kenyon yuko wapi? Huyu Kenyon alikufa mwaka 1948 mwezi wa 3. Unaelewa kitu nasema? Alikufa mwaka gani? 1940 na wangapi walikuwa wamezaliwa? Unaelewa ninachojaribu kukusemesha eh? Lakini leo cheki kitabu chake kiko kwenye orodha ya listi, moja kati ya vitabu bora vinavyosomwa sana duniani na vinavyoendelea kuwa published, kuzalishwa. Sasa angalia kilichotokea. Alipokufa mwaka huu huyu jamaa, mwaka 1948, alimwacha mke. Mke aliendelea kudurufu vile vitabu, yani alikuwa anaingia kwenye kabati, yanaenda mashirika makubwa duniani. Tunaomba utusaidie kama mume wako aliacha chochote. Anaenda kwenye mashelfu yake, anasema ndio, kuna kitabu kimoja alikuwa amekiandika kiko hapa. Basi wanaingia mkataba, tukitoe hiki kitabu. Sawa, haki miliki zote ni za mama. Ametoa, anatoa kile kitabu cha kwanza. Kinatolewa. Mume hayupo, kinatolewa. Unasoma kama Kenyon. Yule mama akafa. Akaacha watoto, vitabu vikaendelea kuwa published. Yani zaidi ya vitabu 18 vimetolewa akiwa amekufa. Na ndio ile vitabu vinatolewa vinaisha, alafu wanaenda kuandika mkataba mwingine. Sasa hizi tunahitaji tutoe vitabu 500,000. Okay, vitabu 1,000,000, kopi 2,000,000, tutoe, wanaingia mkataba. Watoto saizi ukiwaangalia ni wazee kuliko kawaida. Wanaofanya hiyo kazi saizi ni wajukuu. Wanakula kwa vitabu alivyoandika baba mwaka 1000, nyuma ya mwaka 1948. Ukikishika hicho kitabu leo ukakisoma, unashangaa ufunuo ambayo huyu mtu alikuwa nao mwaka 48, kabla ya mwaka 48. Ufunuo aliokuwa nao, unaona ni mtu wa ajabu kuliko kawaida. Alijua talanta aliyokuwa nayo. Ni mchungaji, lakini alijua kipawa alichokuwa nacho. Alijua kwamba anaweza kuandika na hakuhesitate kwamba kaa tu kiuvivu uvivu tu, yupo yupo tu, anasema namngoja Bwana, najua tu ipo siku Mungu ataniinua, najua ipo siku Mungu ataniinua. Anakuinua kwenda wapi? We mwenyewe huna mpango wa kuinuliwa. Ili Mungu akuinue lazima uwe na mkakati wa kuinuliwa na Mungu. Lazima uwe unasema lazima Mungu ataniinua kwa sababu nina 1, 2, 3. Tafuta wote ambao Mungu aliwainua, aliwainua kulingana na walivyokuwa navyo. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuinua kutoka hewani. Hata Mungu anawaokoa wana wa Israeli kupitia Musa, anamuuliza una nini mkononi mwako? Maana yake nitaliokoa hili taifa kukutumia wewe kwa ulichonacho. Una nini mkononi mwako? Anasema nina fimbo. Fikiri kwa mfano asingekuwa na fimbo. Inawezekana hata asingekuwa na fimbo angesema nina kiganja. Haleluya. Anasema nina mguu. Inawezekana angesema namna hiyo. Sasa swali ninalotaka kukuuliza wewe mchungaji wangu, baba yangu uliyeko hapa na mama yangu uliyeko hapa, naongea kwa uchungu kutoka ndani ya moyo wangu, una nini mkononi mwako? Una nini mkononi mwako? Usiniambie nina uchungaji. Wachungaji tuko wengi. Una nini cha kukusaidia kuvuka hapo? Haleluya.